Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa salatu wassalam ala ashraf anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mimi Al Habib Yahya, na leo nimewaletea darasa muhimu lenye anwani inayosema, je, rohani wako wanakusikiliza? Kusikilizwa ni jambo zuri. Kila mmoja anatafuta kusikilizwa. Hauwezi ukakimiliki chochote ambacho hakikusikii. Kwa hiyo kuwa na marohani ni kitu kingine, na kuwa hawa marohani wanakusikiliza ni kitu kingine. Lakini si kukusikiliza na wewe kuwa na uwezo wa kuwatuma ni kitu kingine. Kumiliki gari ni kitu kingine, lakini gari hilo kutembea pia ni kitu kingine. Unaweza kuwa unamiliki gari lakini likawa halitembei, halikusaidii, halikufidishi. Sasa nimeandaa dalili fulani kama 10 ambazo ukiziona ujue marohani wako wanakusikiliza. Lakini nikaandaa dalili nyingine 10 ambazo kama utagundua marohani wako hawakusikilizi, basi uweze kufanya hayo mambo 10 ambayo nitakutajia hapa ili waanze kukusikiliza. Swala la wewe kusikilizwa na marohani linaweza kutokea hata kama hujafunguliwa marohani. Hata kama hawajafunguliwa, hata kama wamefungwa, unaweza kuanza kuzihisi hizi dalili. Inshallah, panapo majaliwa na afya na taufiki yake Allah, tutakuja kuelezea namna ya kuwatumia. Na wewe unaweza sasa ukatoa maagizo yakatekelezwa. Na wewe unaweza ukawa na hitajio ukatimiziwa. Pasi na kupoteza time, nianze kueleza dalili 10 ambazo kama ukiwa nazo jua marohani wanakusikiliza kabisa, wanakusikia. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yawaingia akilini, lakini pia mpate kuelewa. Dalili ya kwanza, unakuwa unapata kitu kinaitwa sakina. Sakina yani utulivu wa moyo wa ghafla. Mara tu unapomaliza kufanya kisomo au kufanya maombi au kufanya dhikri au nyaradi fulani, maneno fulani ya kujirudia, au unapotoka kutoa ombi lako kwa umetoka kuzungumza nao, aidha katika udi, umechoma udi wako ubani, unahisi utulivu, kuna utulivu fulani umepita. Hata kama ulikuwa kwenye dhiki, lakini unahisi kama umepata faraja ya muda mfupi. Na unakuwa uhisi uzito wowote katika nafsi yako, unajihisi uzito umetoweka. Na unakuwa unafurahia kama ni mtu mwenye uhakika wa kila jambo. Na unakuwa una uhakika kama jambo lako ombi lako limekubaliwa. Yaani hapo tu baada ya kumaliza kufanya kisomo, dua, unahisi ombi langu limekubaliwa. Hii ni ishara kuwa walikuwa wanakusikiliza na wamepokea ujumbe wako, wamekupa, wenyewe tunasema wamekutoa joto. Tulia. Wamekupuliza, wamepepea moyo wako, wamepepea roho yako kwamba tulia, wacha tufanyie kazi biiznillah, kwa izini yake Mungu. Lakini dalili nyingine ya pili, kuwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika chumba ambacho unafanyia dhikiri, maombi, dua. Wakati wa kufanya maombi yako, dua yako, kisomo chako, unaweza kuhisi ghafla mabadiliko ya mazingira ya chumba chako. Kama kilikuwa kina joto, unaweza ghafla ukaona chumba kimejaa baridi. Na kama kilikuwa kina baridi, ghafla utaona chumba hicho kimejaa joto. Na utahisi vuguvugu la kipekee lenye nishati, yani energy chanya, ambayo inakuja mpaka kwenye mwili wako katika maeneo ya mgongoni, tumboni mpaka utosini. Basi elewa kwamba umesikizwa na lako ombi linashughulikiwa, linafanyiwa kazi, lipo katika process. Dalili nyingine ya tatu kwamba umesikizwa baada ya kuwa umefanya kisomo au dua, Utasikia harufu nzuri ghafula isiyo na chanzo. Hii ni dalili maarufu sana, wengi wanaifahamu. Unapokuwa kwenye harakati zako za kisomo, dua, unaweza kusikia harufu ya miski au majumuu, yani marashi ya kipekee yakipita puani mwako, hata kama hukuchoma chochote au hata kama ya manukato kama yale haujawahi kununua wala hakuna mtu yoyote kwenye nyumba hiyo yuko nayo. Basi tambua maruhani wako, walimu wako wapo karibu na wanakupa isharati kuwa tuko hapa kukusikiliza na hakika tumekusikia. Lakini dalili nyingine, kusisimka kwa mwili, ngozi kusimama, vinyweleo. Wakati unazungumza nao au unafanya kisomo, utahisi mawimbi ya umeme wa kiroho ambao mara nyingi huwa yanaanzia kichwani, yanashuka mpaka kwenye mabega, kwenye mikono, hushuka chini ya mwili, na mara nyingi husisimka kwa namna isiyo ya kawaida wala sio ya ugonjwa. Sasa utakutana na hizo ishara, yani kama ishara fulani ya kiroho, wenyewe tunasema spiritual energy. Lakini dalili nyingine kwamba unazungumza au walimu wako wamekusikiza ni kupata majibu ya ndoto. Yani baada ya kuwa umeomba, mfano sisi mara nyingi unachoma ubani uji wafanya kisomo, wasema naomba nipate bayana juu ya mtu fulani au juu ya jambo fulani. Basi kwa wakati ule ule utaona unakuja upepo mwepesi kukubembeleza ulale usinzie. Na utakaposinzia utaletewa ruhya, ndoto. Ile ruhya itakuwa imeleta majibu ya lile swali ambalo uliuliza au ombi au ule mwongozo utaletewa kama ni dawa. Tunasema moja kwa moja unasikilizwa. Ukimaliza kuomba mwongozo au kutoa hitaji lako, utalala na kupata ndoto zilizo za wazi kabisa, clear dreams, ambazo zinakupa majibu, maelekezo, mwelekeo wa jambo lako uliloomba. Wakati mwingine waweza kujiona upo kwenye vikao vya kheri, unapewa kitu mkononi na watu waliovaa nguo nyeupe, lakini kuwaota walimu wa kirohani wenye nafasi kubwa katika ulimwengu wa kirohani. Waweza kuwaota wakikuelekeza, wakikuongoza, na inshallah kheri zitakuwa nyingi. Lakini dalili nyingine, kubadilika na kupendwa na watu ghafla, mvuto wa ushahada tunasema. Yani ushahada ni mvuto ambao hauna hata ushahidi, yani kwamba hakuna wema wote ambao umewafanyia wala hakuna jambo lolote la maana ulilofanya kwenye jamii, lakini watu watakuhofu, watakuogopa na watakupenda. Manake rohani yako anapoanza kukusikiliza na kuwa na radhi na wewe, atakuandalia wepesi katika ulimwengu wa nyama. Tukiachana na ule ulimwengu wa kiroho, utajikuta unakuwa na mvuto, haiba kubwa. Na siku zote utapatana maneno yako yanakuwa na uzito mbele za watu, hata kama umezungumza kwa utani, lakini watu watayachukua na kuyafanyia kazi. Na kila unapopita utakaribishwa na kuaminiwa bila sababu zozote za kimsingi. Watu watakuamini, watakupa pesa zao mpaka utauliza, hivi nikiwadhulumu watasema nini? Mbona hata hawajui uaminifu wangu, hawanijui, wananikabidhi pesa kama hizi kweli jamani? Hao ni maruhani. Lakini wepesi wa kupata suluhisho la shida zako na kuwa wapata kitu kinaitwa taufik. Taufik ni ile hali ya mambo yako kufanikishwa kwa uwezo wa Mungu, yani taufik. Pengine unajikuta mambo yako yaliyokuwa yamekwama kwa muda mrefu yanaweza kuanza kufunguka yenyewe kwa wepesi wa ajabu. Hata kama ulisema tu natamani kufanya jambo fulani kiutani tu kwamba inshallah natamani ningepata kitu fulani, ghafla unaona kile kitu kinaanza kutokea, au mtu anatokea anakusaidia kile kitu, au anakuletea ile fursa ambao ukipima unaona fursa hii lazima itanipelekea kwenye ile jambo ambalo nililizungumza kiutani au sikuwa hata na maanani. Hii inamaanisha maombi yako ya siri yanafanyiwa kazi na wasaidizi wako wa kiroho, yani marohani. Na dalili ya nane, kusikia sauti ya ndani au ishara ya sauti hafif. Wakati mwingine Tunaweza kusema ni hatfun, simu. Wakati mwingine ukiwa kwenye utulivu unaweza kusikia sauti ya ndani ambao unahisi kama hii sauti ina nguvu kupita mimi, ikikuongoza nini cha kufanya. Inaweza kukwambia mtu fulani anapata shida, kamsaidie, lakini ukasita, alafu siku unakuja kuambiwa bwana alikuwa na shida ile, ni maanake marohani wanakusikiliza na wanakuongoza. Kwa hiyo unakuwa una miongozo ya kisauti ambao unaambiwa ndani kwa ndani, ni kama redio fulani ambayo inakufikishia mawimbi ya nini kinajiri, nini kinatakiwa kifanyike kwa wakati fulani. Lakini kuona mwanga mwepesi au kivuli cheupe kikipita kwa mbali kwa kutumia macho ya pembeni, unaweza kuona weupe mwepesi, cheche ya mwanga au wepesi fulani ukipita kwa haraka ndani ya chumba ambacho unafanyia ibada au dhikiri. Na hii imetokea mara nyingi, unahisi mwanga umewaka chwa kama nyota hivi. Usikimbie, hii inamaanisha kwamba ombi lako limekufikia na hakika unasikilizwa. Lakini kupata nguvu ya ghafla ya kutabiri au kuhisi jambo lijalo. Umekaa na watu fulani unahisi tu unapata msukumo wa kuongea kitu fulani, yani unajisikia tu unalopokwa, tunasema unajikuta ukiongea jambo kuhusu mtu au tukio fulani, basi jambo hilo linatokea vile vile kama ulivyosema. Maana maneno yako yanakuwa ni maneno ya kufyatuka tu, umefyatua jambo hata ulijui na limetokea. Na huu ni uthibitisho wa juu kabisa kwamba marohani wako wanamiliki ulimi wako, wanakusikiliza kiasi kwamba kile ambacho unakitamka wanakithibitisha, na hakika kile ambacho unakitamka kimechunguzwa kwa haraka. Kwa hiyo haya ni mambo 10 ambayo ukiyaona ujue kabisa marohani wako wanakusikiliza. Sambamba na hili, niweze kuzungumza mambo 10 ambayo ukiyafanya utakwenda kufungua sikio la marohani wakusikilize, kana kwamba kama ikiwa hawakusikilizi. Jambo la kwanza, yahitajika kuwa na tahara, usafi wa mwili, bimaana mwili wako. Angalia usafi wa mwili, watu wanafikiria tu usafi wa mwili mtu usizini tu peke yake. Mimi nasema unaweza ukazini ukapata uchafu kidogo kuliko ukioa ukamuoa mwanamke ambaye hafai. Tuwe makini kwenye kuoa, tuwe makini kwenye kuolewa. Unaweza ukaolewa na mwanaume au akakuoa ukaoa mwanamke akawa ni mchafu, afadhali mtu analala na wanawake 1000 huko nje. Simaanishi atakuwa muhuni, yani kuna mifumo amepitia huko imemvuruga. Lakini usafi wa mavazi na usafi wa mahali ambako unajishughulisha na mambo yako, aidha kulala, kuswali, kuishi. Kuna nyumba tunaishi ni chafu, tutapataje miongozo? Nyumba ni chafu, sehemu tunaishi ni mbaya. Hili ni jambo la kwanza na la msingi kabisa. Marohani ni viumbe wanaopenda usafi uliopitiliza. Mtu anapokuwa msafi wa mwili, aliyevaa nguo safi hasa za rangi nyeupe hususan, anaishi kwa kufanya ibada, visomo kwenye mazingira yenye harufu nzuri, anavutia ukaribu nao. Lakini pia na anaifanya sauti yake isikike kwa hao marohani kwa uharaka kutokana na usafi wa kinywa, usafi wa kiwiliwili na kadhalika. Lakini jambo la pili, matumizi ya manukato mazuri, udi, marashi. Marohani wanavutiwa sana na harufu nzuri zisizo na kilevi, yani ni non alcoholic. Lakini pia kuchoma udi wa ubora wa juu kama vile udi wa ambar, miski, alud, na udi mwingine, na kupaka marashi mazuri kabla ya kufanya mawasiliano, visomo, lakini pia kabla ya kufanya dhikri na masala mengine ya kheri kama hayo. Lakini pia utulivu wa moyo na kuwa na nia swafi, yani ikhlasu, lakini kuwa na kupitikana na sui dhanna, dhana mbaya, unajizania vibaya, unawazania watu wachawi, unawazania watu washirikina, unakuwa unawazania watu wanakutumia muda wote. Haya yanaashiria au yanapelekea pia marohani wako kuacha kukusikiliza, kwa sababu wewe unakuwa na dhana zako zinazokuongoza. Ukiwatafuta marohani kwa nia ya kufanya fujo, kuuliza watu kwa mashaka. Kuna mtu anasema natafuta mawasiliano nao, nitakuwa natuma wakauwe watu. Kusikiliza mambo ya unafiki. Unahitaji nia safi ya kusaidia wanadamu wenzako, Lakini pia kujiletea kheri wewe mwenyewe na jamii yako inayokuzunguka, lakini pia kucreate utulivu, uwezeshaji na kuwawezesha wengine. Tujifunze kuwawezesha wengine, lakini pia tunahitaji kufocus wakati unajiandalia utulivu, kufocus na nia nzuri kwa wakati ule. Lakini jambo jingine pia kudumu katika dhikri, visomo na ibadati. Kuna watu yani utamwambia soma zikri fulani, anafikiria zikri utazisoma tu wiki moja. Zikri iwe ni maisha yako. Ukifanya adhkar, subhanallah walhamdulillah wala, na visomo vingine kama hivyo, Ayatul Kursi na nyingine. Maruhani wema na wakheri wana nguvu kupitia maneno matukufu, ibadati, kudumu kwenye visomo maalum, tasbih, miondoko ya kiroho uliopewa au ambao umejengewa katika na mawalimu wako. Vyote hivi kujengea ubao wa mawasiliano ya kiroho, spiritual connection, kupata ile communicate. Lakini pia kujengea uimara, kila ukiita wataitika kwa sababu wanajua sauti yako kupitia ibadati. Mimi nakwambia sauti yako akiijua Mungu akaikalili we muda wote, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Mungu yakufahamu. Siku kusema ya Allah au ya fulani, ukimuita kiumbe yote atakusikiza. Maadamu Mungu akusikiza, viumbe wengine ni rahisi sana kukusikiza. Sema, tengeneza muamala kati yako wewe na Mungu ukiwa gizani, Mungu atakutengenezea muamala kati yako wewe na viumbe wengine mwangani. Naam. Lakini kitu kingine, kutoa sadaka na kutenda wema ambao kusaidia kujenga thawabu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah wa khailahu wa a'zam ajra. Kujisaidia, kusaidia watu, wataawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alismi wal udwan. Kusaidia watu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kusaidia watu, man la yarham la yurham. Maruhani wanapenda mtu mwenye mkono wa kutoa, mwenye ruhuma kwa viumbe wengine, ikiwemo mayatima, masikini na hata wanyama. Mtu wa kiruhani uweze kuwa na roho ngumu mpaka watu wanapita hajafanya kitu ushampiga jiwe. Lakini unapojaribu ama unapothubutu kufungua milango ya kutoa sadaka, unajenga wepesi wa kiroho ambao utamfanya rohani wako kuwa na radhi na wewe na kukusikiliza kwa njia ya uharaka zaidi pale unapokuwa unahitaji ukaribu wake au msaada wake. Lakini pia kupunguza vyakula vyenye roho ukiweza kupunguza punguza kula nyama nyama kila muda, kula nini ukiweza. Katika msingi ya kijadi na kiroho, kupunguza kula vyakula vyenye harufu kali muda mwingine, au kupunguza kula vyakula vya nyama mfululizo kuna kufanya kujenga ridhaa, lakini pia kujenga energy ya mwili, kujenga vibration ya kiroho. Jambo jingine, kuwa na ahadi, kutimiza ahadi, inna hadakana mas'ula, na maadili imara ya ukweli. Maruhani hawapendi watu warongo, wambea na ambao wanaweka siri hadharani. Ukiwa na tabia za namima, uchonganishi, ukiwa na tabia za namima, kuchonganisha watu, maruhani wanajiweka mbali sana na mdomo wako, au wanakuwa wakusikilize. Mara nyingi jitahidi kuwa na maneno machache, mkweli, na unaitunza siri za kiroho za watu unawasaidia, wanakushtakia, maruhani wako wanakuheshimu. Heshima hiyo inafanya kuwa kila unachowaomba au kuwaagiza wakakitekeleza. Jambo la nane lenye kusababisha wewe kupata usikivu wakakusikia ruhani na walimu wako, viongozi wako wa kiroho, kujua majina na miito maalum ya ruhani wako. Na hapa ndipo inapoonekana umuhimu wa mwalimu. Mwalimu akupime ajue muito wa maruhani wako, wana password zao ni nini na nini, anaweza kukwambia, ikawa ni rahisi wewe kuzifanya. Kinaweza ikawa ni kitendo fulani au majina fulani au dua fulani au maneno fulani Ikawa khadimu wako yeye ndiye, au ruhani wako yeye ndiye kufuli yake, ndiyo password yake, na hilo halina ubaya. Watu wanapenda aka, pana wengine wanaitwa kwa sifa zao, wengine wanaitwa kwa matukio yao na mambo mengine kama hayo. Jambo la tisa, kuchagua nyakati maalumu za kuwasiliana nao, aidha usiku, katika utulivu. Mawasiliano ya kiroho yanakuwa safi na yenye nguvu wakati ulimwengu wa nyama unapokuwa umelala, nyakati za usiku watu wanapokuwa wamelala. Kufanya visomo au miito kuanzia saa 8 usiku au thuluthu laili, usiku nini, theluthi ya mwisho ya usiku, kunachochea usikivu mkubwa kwa sababu anga linakuwa limetulia na mawimbi ya kiroho yanakuwa hayana mwingiliano na mawimbi ya kikawaida. Lakini jambo la 10, kuwa na idhini, ruhusa kutoka kwa walimu wa kiruhani. Maruhani wako, lakini hakuna mtu asiyekuwa na mwalimu. Mimi hauwezi ukafunguka kama hauna mwalimu anayekuongoza. Mtume anasema asiyekuwa na mwalimu basi mwalimu wake shetani. Asiyekuwa na kiongozi wa kiroho basi kiongozi wake shetani. Asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ibilisi. Kila mtu lazima awe na shekhe, lazima awe na mtu wa kumuongoza. Kazi za kiroho zinahitaji silsila, yani chain of authority, mnyororo wa madaraka. Wewe kakulisisha nani mwenzetu? Hasa marohani, mahudamu, viumbe na majini, hawa huwa wanakwenda kwa silsila. Unaweza kumpata mzee fulani akasema silsila yangu mimi, authority zangu, mamlaka zangu namwachia fulani. Sasa wewe uweze ukataka tu mambo yaende na hauna idhini ya mwalimu yoyote. Ukiwa na idhini ambayo tunasema ijaza na baraka kutoka kwa walimu wako wa kiroho, wazehe, mashehe waliokutangulia, inakuwa kama una pasi ya kusafiria ya kiroho. Manake ishagongwa. Mtu ukiwa na passport hakuna mtu anakuwa na mashaka na wewe, hususan passport kubwa. Marohani wanajua kuwa huyu anaongozwa, hajidumbukizi dumbukizi tu, au hajidukuzi. Hivyo wanakuwa wepesi kukusikiliza na kukutii kwa sababu wanajua hii ni silsila kutoka kwa fulani, hii ni sauti ya fulani. Kwa haya machache tuweze kuomba tu ni miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yenye kheri na mazuri. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habiby Yahya.